Wa taifa la Mungu. Mungu ni mwema kila wakati. Karibuni utafakari neno la Mungu leo, ikiwa ni Dominika ya 21 ya mwaka A, mwaka wa Kanisa. Katika mafundisho yetu ya msingi ya Kanisa Katoliki ya kutwayo katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki, tunafundisha kwamba Mungu alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie, ili mwisho tufike kwake mbinguni. Neno la Mungu siku ya leo latualika na kutuhamasisha ili tumjue Yesu Kristo kama mwana wa Mungu aliye hai, kama Mtume Petro alivyomtambua. Katika Injili Takatifu tunamuona Yesu Kristo akiwa na mitume pale eneo liitwalo Kaisaria Filipi. Kaisaria Filipi, kwa nini Yesu Kristo alikuwachukua mitume wake katika eneo hili? Ndugu yangu wapendwa taifa la Mungu, ni muhimu sana kujua sababu ambayo inamfanya Yesu Kristo awe pamoja na mitume katika eneo hili liitwalo Kaisaria Filipi. Kaisaria Filipi ni eneo ambalo laonesha harakati za binadamu katika kumtafuta Mungu, harakati za binadamu katika kumjua, kumpenda na kumtumikia Mungu. Kivipi? Eneo la Kaisaria Filipi ni eneo ambalo hapo mwanzo lilikuwa inaitwa Balinas. Manake ni eneo ambalo lilitumika kwa ajili ya kumwabudu muungu aliyekuwa akiitwa muungu Baali. Lakini pia ni eneo ambalo baadaye hata Wayunani walilitumia kwa ajili ya kumwabudu muungu wao aitwaye Pan. Kwa hiyo hata hiyo eneo la Kaisaria Filipi liliitwa Paneas, na walioliita hivyo ni Wayunani, na walijenga groto pale kwa ajili ya kumwabudu huyo muungu Pan. Lakini zaidi ya hilo jambo ni kwamba tunakumbuka kwamba katika historia ya hii dunia wafalme wa Rumi walikuwa wakionekana kama miungu na walikuwa wakiabudiwa, wakipewa heshima kama ya Mungu. Hivyo basi Mfalme Herode, kwa vile alipewa ufalme na aliyempa ni Augustus, alikuwa amejenga hekalu katika eneo hili kwa heshima ya mfalme Augustus. Na ndio maana Herode mwenyewe aliliita eneo hili Kaisaria, kwamba ni eneo ambalo linatumika kwa ajili ya kumpa heshima ya kimungu Kaisari Augustus. Lakini hata hivyo baadaye Herode alipokaribia kufa na kugawa mali zake wanaye, alimkabidhi Filipi mwanaye hili eneo. Na kwa vile Filipi alikabidhiwa hili eneo, akaongeza jina katika eneo hili akaliita Kaisaria Filipi. Hata hivyo baadaye ili eneo lilikuja kuitwa Neronias kwa ajili ya kuonesha heshima kwa mfalme Nero ambaye tunamfahamu katika historia ya hii dunia. Kumbe ukiangalia mazingira ya eneo hili liitwalo Kaisaria Filipi ni eneo ambalo miungu ilikuwa ikiabudiwa. Muungu Baali, muungu Pani, hata miungu binadamu walikuwa wakiabudiwa hapa katika eneo hili. Kumbe Yesu Kristo kwa kuwaleta wanafunzi wake katika eneo hili alitaka kwanza kuonesha, je, wanafunzi wake wameshatambua kwamba yeye ni mwana wa Mungu pamoja na kwamba miungu ipo hapa duniani? Wameshatambua, wameshapiga hatua hiyo? Wameshamtofautisha Mungu na miungu? Ndio maana Yesu Kristo anawaleta hapa katika eneo hili. Na ndio maana tukija kuangalia mbeleni katika mafundisho ya tutakayopata leo ni kwamba Mtume Petro anamwambia Yesu Kristo, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Manake Petro alionyesha kumtambua Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, Mungu aliye hai, tofauti na miungu hii ambayo inaabudiwa japo haina uhai. Miungu Baali, Mungu Pani, lakini miungu watu ambayo haina uwezo wa kuokoa. Kwa Yesu Kristo ndio maana aliwaleta katika eneo hili ili waweze kutofautisha kati ya Mungu wa kweli na miungu ambayo si ya kweli, miungu isiyoweza kuokoa. Ndio maana katika mazingira kama haya aliwauliza swali Yesu Kristo mitume wake, akasema, watu husema mwana wa Adamu kuwa yu nani? Ni nani? Mwana wa Adamu, neno ambalo Yesu ni jina ambalo linatumika kumtambulisha Yesu Kristo katika ubinadamu wake. Na mwana wa Mungu ni jina ambalo linatumika kumtambulisha Yesu Kristo katika umungu wake. Kwa Yesu Kristo anapouliza swali, watu husema nini juu ya mwana wa Adamu? Wanamtambuaje? Na neno, angalia linalotumika hapo katika swali hili, watu. Yesu Kristo anaposema watu, maanake ni kipindi kile. Hapa kuna Wayunani ambao wana mungu wao pale, Mungu Pani. Hapa kuna Wakanani ambao walikuwa na mungu wao pale. Lakini pia hata kuna Warumi ambao walikuwa naabudu miungu, wanaabudu wafalme kama miungu yao, pamoja na Wayahudi ambao Yesu Kristo amezaliwa kwao. Kwa na wapagani pia ambao walikuwepo kipindi kile, kwamba wote hao wanasema kuwa mwana wa Adamu yu nani? Wanasema nini juu yangu mimi Kristo? Ndio swali lilivyokuwa. Na hapo ndipo mitume walianza kutoa jibu, jibu ambalo lilionyesha kwamba bado Yesu Kristo hajatambulika kwa watu hao ambao wamekuja kuokoa. Mtume alianza kwa kusema Yesu Kristo anasemekana kuwa ni Yohane Mbatizaji. Watu walimtambua kama Yohane Mbatizaji. Katika maandiko matakatifu, Injili ya Mathayo, tunamuona Herode baada ya kuwa amesikia habari za Yesu, Herode alisema kwamba ni Yohane Mbatizaji amefufuka. Maana hakuna mtu ambaye nguvu ziwezaze, hakuna mtu ambaye hizi nguvu zinaweza zikafanya kazi ndani yake kama sio Yohane Mbatizaji. Lakini pia watu waliamini kwamba kwa kazi aliyoifanya Yohane Mbatizaji, Mungu asingeruhusu Yohane Mbatizaji afe kifo kile ambacho kilipelekewa, ambacho kilitokea kwa sababu ya maamuzi ya Herode ya kumkata kichwa. Kwa hiyo hata walivyomwona Yesu Kristo walimfananisha na Yohane Mbatizaji. Waliona picha ya Yohane Mbatizaji katika nafsi ya Yesu Kristo. Lakini pia watu wengine walisema kwamba Yesu Kristo ni nabii Eliya amerudi tena. Kwa sababu gani walimuita nabii Eliya? Walimuita nabii Eliya kwa sababu kwanza kabisa nabii Eliya ni mkuu wa manabii, baba wa manabii wote. Lakini pia nabii Eliya alionyesha msimamo mkali dhidi ya miungu. Tunakumbuka yale mapambano yaliyokuwepo kati ya Eliya na manabii wa uongo, ambapo Eliya alinyakulia ushindi mzito, ushindi ambao ulionyesha kwamba Mungu wa Eliya ni Mungu aliye hai, Mungu wa kweli. Kumbe hata Yesu Kristo alivyoonyesha msimamo kwamba amekuja kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, na hata akasema ndugu zake wote ni wale ambao wanafanya mapenzi ya Mungu, wale ambao wanafanya yale ambayo Mungu anataka. Watu walimtambua Yesu Kristo kama Eliya nabii. Lakini pia wapo waliomtambua Yesu Kristo kama Yeremia, nabii Yeremia. Kwa sababu gani? Wapo waliomtambua vile kwa sababu ilisemekana kwamba kabla ya Masia kuja, Yeremia angemtangulia ili aweze kuonesha lile sanduku la agano ambalo lilifichwa wakati hekalu lilipobomolewa. Lakini pia nabii Yeremia ni nabii ambaye alipata vipingamizi vingi katika utumishi wake, maadui wengi. Kwa hata Yesu Kristo katika utumishi wake, na ilivyoonekana anapingwa na watu wengi, watu wa tabaka la juu, watu waliojikuta wamesoma, watu wengi wengi. Hivyo watu waliweza kuona kama kweli huyu nabii Yeremia amerudi. Lakini wapo watu pia ambao walimtambua Yesu Kristo kama mmojawapo wa manabii, kwa sababu Yesu Kristo alifanya kazi ambao manabii walikuwa wakifanya, kazi ya kuwaleta watu karibu na Mungu, kuwanyoosha watu katika mienendo yao, kuambia hiki sio sawa, hiki ni sawa, hiki hakikubaliki kwa Mungu, hiki nakubalika. Kwa hiyo watu wengine walimuona kama nabii. Pamoja na haya majibu yote, watu walikuwa wameshakosa shabaha ya ujio wa Yesu Kristo hapa duniani. Bado walikuwa hawajampata kutambua Yesu Kristo kama mwana wa Mungu. Kumbe Yesu Kristo hakufurahia haya majibu.
Hakufurahia majibu. Ndiyo maana akageukia wanafunzi wake, mitume wake, akawauliza, nyinyi mwasema kuwa mimi ni nani? Ninyi sasa kama watu ambao wako mbali, watu ambao hawajaishi karibu nami kuona kazi zangu, wananitambua vile. Je, ninyi mnanitambuaje? Hili swali lilikuwa ni zito sana, sababu ni swali ambalo linaonyesha, je, kuna mtu mmoja ambaye angalau ameshafikia hiyo hatua ya kujua kwamba mimi ni mwana wa Mungu? Na katika hali ya utulivu ndipo Mtume Petro aliposema kwa kinywa chake mwenyewe kwamba wewe u Kristo, ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mwana wa Mungu aliye hai. Hapo ndipo Yesu Kristo alipata jibu ambalo lilikuwa linahitajika, jibu ambalo lilikuwa ni sawa. Na Yesu Kristo alifurahi sana, na kwa kufurahi akamwambia, heri wewe Simoni mwana wa Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia jambo hili, bali Baba yangu aliye mbinguni ndiye aliyekufunulia. Kwa sababu katika mazingira ambayo Petro alikuwemo, watu wote walikuwa bado hawajamtambua Yesu Kristo. Na kama katika mazingira aliyokuwemo watu wote hawajamtambua Yesu Kristo, manake isingekuwa rahisi kwa Mtume Petro kumfahamu Yesu Kristo kupitia watu wote ambao hawajamtambua. Ila kutokana na mwanga wa Mungu, kutokana na ufunuo wa Mungu katika nafsi ya Mtume Petro, ndipo Petro alipomtambua Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alifurahia sana jibu lake. Lakini katika furaha ya Yesu Kristo tunaweza tukajifunza jambo moja au mambo manne, kwamba Yesu Kristo sawa ni mwana wa Adamu, jina ambalo linamtambulisha kama binadamu, lakini haitoshi kumlinganisha na binadamu wengine. Haitoshi kumlinganisha na nabii Elia, haitoshi kumlinganisha na nabii Yeremia, haitoshi kumlinganisha na Yohane Mbatizaji. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba Yesu Kristo watu walimtambua kwa majina kama hayo, kama kumsifia kazi yake katika utumishi wake, kwamba naye pia ameingia katika viwango vikubwa, viwango vya manabii wa zamani. Lakini haitoshi kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo anahitaji tumwabudu. Hatupaswi kuishia katika sifa, kumsifia kama Napoleon Hill, Napoleon Bonaparte alivyowahi kusema kwamba nawafahamu binadamu, lakini Yesu Kristo hakuwa binadamu wa kawaida. Haitoshi kuishia hapo. Inabidi Yesu Kristo aabudiwe kama mwana wa Mungu aliye hai. Lakini pia Yesu Kristo, kama ukiangalia hapa alivyouliza wanafunzi wake maswali, hakuambia jibu mwenyewe, bali aliwaacha wao wenyewe wafanye utafiti, wafikirie, watafakari mpaka wafike hatua wagundue kwamba Yesu Kristo kweli ni mwana wa Mungu aliye hai. Na ndivyo ilivyo kwetu sisi taifa la Mungu. Katika dini yetu tunapaswa kuweka juhudi za kila namna kumtambua Yesu Kristo kama mwana wa Mungu aliye hai, kwa sababu hiyo ni personal effort, ni juhudi binafsi ambayo sasa inaenda kuleta mafanikio makubwa. Ndio maana sasa baada ya kuwa Petro ametambua kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai, kuna ahadi anazopewa kwa ile furaha ambayo Yesu Kristo alikuwa nayo. Kwanza, ahadi ya kwanza aliambiwa, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwanza maneno haya yanaonyesha kwamba Mtume Petro kwa kumtambua Yesu Kristo kama mwana wa Mungu aliye hai ni mfuasi wa kwanza mwenye ukamilifu wa ufuasi, ukamilifu ambao upo katika ujuzi. Ni mfuasi anayejua nini au nani anayemfuata. Kwa hiyo ni Mkristo wa kwanza, he is the first member of the church. Na kupitia huyu Mkristo wa kwanza Wakristo wengine watapatikana, kwa sababu hao watakaopatikana nao watamtambua Yesu Kristo kama mwana wa Mungu aliye hai. Kwa ndio maana Yesu Kristo anamwambia wewe ndiwe Kristo, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Na kitu kingine alichoambiwa Petro ni kwamba atakabidhiwa funguo lolote, funguo za mbinguni, lolote atakalolifungua duniani na mbinguni itakuwa limefunguliwa. Hapa kitendo cha kukabidhiwa funguo katika mazingira ya Wayahudi ni jambo ambalo lilikuwa linaeleweka, kwa sababu ukiangalia katika somo la kwanza siku ya leo tunaona pale Shebna mtunza hazina anaambiwa maneno makali kwamba kwa vile wewe Shebna ulikuwa umekabidhiwa funguo za nyumba ya Daudi na wewe ndiye uliyekuwa mtunza hazina na umefanya kosa kubwa, ukatengeneza kaburi kwa gharama, ukatumia hela za hazina, pesa za hazina, sasa utaondolewa na nafasi yako atapewa mtu mwingine, atapewa Eliakim mwana wa Hilkia. Na huyu Eliakim ndiye atakayepewa funguo za nyumba ya Daudi. Yeye ndiye atakayefungua na watu wataingia, na pasipo yeye watu hawataweza kuingia katika nyumba ya Daudi. Sasa Mtume Petro anapoambiwa kwamba atapewa funguo za mbinguni, maana yake sasa anafananishwa na kile ambacho angepewa Eliakim, kwamba yeye atapewa mamlaka, na kwa vile ana ujuzi, wanamfahamu Yesu Kristo mwana wa Mungu, ataweza kuwafanya watu wengine waweze kuingia mbinguni kwa ujuzi aliokuwa nao. Na ndio maana Mtume Petro hata ukija kuangalia mara tu baada ya Pentekoste ndiye anayekuwa wa kwanza kutangaza ufufuko wa Yesu Kristo, kumtangaza Yesu Kristo kama Masia, na watu wanabatizwa, watu 3,000. Yaani watu wengi walibatizwa. Na huyu Petro ndiye papa wa kwanza wa kanisa Katoliki. Kwa hiyo ni kupitia Petro watu wote sasa wanaanza kuingizwa katika kanisa, kuingizwa katika ufalme wa mbinguni. Na kwa hivyo sasa Petro anapewa mamlaka kwamba lolote atakalolifungua duniani litafunguliwa na mbinguni. To bind and to loose. Hii ndio ilikuwa kazi kubwa ya rabi, marabi. Marabi maana watu ambao zamani walikuwa wanafundisha mambo ya Mungu, mambo ya sheria. Kwamba hao watu walikuwa na uwezo wa kutengeneza sheria na hiyo sheria ikakubalika. Walikuwa na uwezo wa kuhukumu, walikuwa na uwezo wa kuongoza watu wengine. Sasa Petro anapewa mamlaka hayo. Yeye ni papa wa kwanza kanisa. Yeye ndiye anapewa mamlaka ya kuliongoza kanisa. Lolote atakalolianzisha, atakalolifungua hapa duniani na mbinguni litabarikiwa. Sasa baada ya kuona jambo kama hili linatokea, tunasema nini sasa? Mtume Paulo katika waraka wake kwa Warumi anasema hekima ya Mungu na utajiri wa Mungu havichunguziki na njia zake hazitafutikani. Maanake nini? Maanake ni kwamba hemu angalia kati ya mitume wote hao, kati ya wasomi waliokuwepo wa kipindi kile, wa Yunani, wanasheria, wa Mafarisayo, kati ya watu wote hawa ni mtu mmoja ambaye amekuja kufunuliwa na akamtambua Yesu Kristo kama alivyopaswa kutambulika. Mtu wa kawaida kabisa, mvuvi ambaye hana kisomo, ndiye anayekuja kufunuliwa hili. Unaona? Lakini zaidi ya hayo inatuonyesha kwamba kwa vile njia za Mungu ni nyingi sana, Mungu awekewe ana mipaka katika kukomboa watu, katika kutukomboa. Mungu huwa anatufunulia mambo mbalimbali katika nafsi zetu, mambo ambayo hatuyafahamu, mambo yaliyofichika, Mungu anatufunulia. Na hiyo haijalishi kwamba wewe ni mtu wa mataifa au ni Myahudi, kila mtu anafunuliwa. Kwa hiyo wokovu wa Mungu ni kwa kila mtu, kwa watu wa mataifa na Wayahudi, watu wote. Na ufunuo wa Mungu ni kwa kila mtu, kila mtu anafunuliwa katika njia yake ya maisha. Basi kwa kusema hivyo, wapendwa taifa la Mungu, Dominika ya leo Ikatuamshe katika nafsi zetu, tutambue kwamba tunapaswa kumjua Yesu Kristo kama mwana wa Mungu aliye hai. Na tukishamjua Yesu Kristo kama mwana wa Mungu aliye hai, ndipo sasa mahusiano yetu na Yesu Kristo yatapendeza na yataimarika zaidi na zaidi. Tutampenda, tutamtumikia Yesu Kristo kama mwana wa Mungu aliye hai. Mungu aibariki siku ya leo, iwe fursa kwetu ya kuimarisha imani, mapendo na matumaini.